Mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons upo pale pale, utafanyika kesho Jumatano. Mchezo huu utachezwa kuanzia saa 12 jioni kwa maana ya kick off ya saa 1 usiku. Tumeshukuru kwa sababu itawapa fursa wakazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake kuweza kupata sikukuu njema ya Idi. Tunaamini kwa kufanyika muda huo itawapa fursa zaidi wanasimba na wapenzi wa mpira kuja kwa wingi kushuhudia mabingwa wa nchi wakianza kutetea au kuanza resi za kutetea ubingwa wao. Hali ya kikosi, nimezungumza na jopo la kitabibu likiongozwa na Dr. Gembe. Hali ni nzuri, wachezaji wamefanya mazoezi jana na leo watafanya mazoezi Gymkhana jioni hii. So far hatuna majeruhi zaidi ya Emmanuel Okwi ambaye aliangukia mgongo wakati tulipocheza kwenye mechi ya Charity Shield na Mtibwa, lakini Daktari Gembe amenithibitishia kuna uwezekano mkubwa wa mfungaji bora huyu wa ligi kuu msimu uliopita kuanza kesho. Mpaka saa 6 kasorobo ameniambia nafasi yake kubwa ya kucheza ipo kwa zaidi ya 75%. Maumivu yamepungua kwa kiwango kikubwa na wanaendelea kumcheki ili kuhakikisha kwamba kesho kama kocha ataamua basi aweze kumtumia. Wengine wako vizuri, Bocco, Okwi washaingia kwenye timu na juzi mliwaona walitumika. Tuna majeruhi wengine. Clatous Chama na Deogratias Munishi Dida ITC zao zimechelewa, lakini FIFA wamwandikia barua chama cha mpira cha Zambia kwa kuwapa deadline ya mpaka tarehe 22 kesho wao wametuma ITC ya Chama. Kwa hiyo tunatarajia chama cha mpira cha Zambia kitatuma ITC hiyo kwa TFF ili tuweze kumtumia midfield wetu bora kabisa Clatous Chama. Kwa hiyo so far kuna nafasi ndogo ya kesho kutumika kwa wachezaji hawa, lakini nadhani kwenye next games wanaweza wakatumika. Mechi ya kesho tumepunguza viingilio kwa maksudi ili kuwezesha kwanza, kwa sababu ni mechi ya ufunguzi. Bingwa mtetezi anapokwenda kuanza ligi lazima kuwe na shamra shamra zake. Ni mechi ya kwanza ya ufunguzi. Mwaka jana tulianza na Ndanda tukiwafunga hapa goli 3 kama sikosei. Safari tunaanza na Prisons. Tunajua ugumu wa kucheza na Prisons. Prisons timu nzuri, wana kikosi bora, tunajua walikuwa camp kwa muda mrefu Zanzibar, wako kwenye ligi kwa muda mrefu, wana uzoefu, watakuja kutaka kutuadhiri, lakini sisi ni mabingwa watetezi. Tutafuta points 3 muhimu ili tuanze take off kama tulioanza nayo msimu uliopita. Kwa hiyo tumeweka viingilio vya bei ya kawaida sana, ya chini sana kwenye mechi ya Simba ili kuwezesha umma wa watu kujaa kesho. Na kwa sababu mechi itachezwa jioni saa 1, ina maana kwamba kama tulivyofanya kwenye Simba Day, au kama watu wa Namungo walivyofanya, au kama watu wa Arusha walivyofanya, au juzi Mwanza ilivyojaa, tunatarajia uwanja wa Taifa kujaa tena kesho. Kiingilio cha juu kabisa VIP A ni shilingi 15,000. Mechi ya Simba hiyo. VIP B ni shilingi 10,000. Mzunguko na majukwaa mengine yote ni shilingi 3,000. Lakini kesho tutakuwa, kwa sababu ni siku ya Idi, ni siku ya furaha, kutakuwa na kiingilio kwa watoto shilingi 1,500. Tunataka turejeshe watu mpirani, tunataka turejeshe watu viwanjani. Tuna dhamira ya maksudi ya kuhakikisha kwanza mechi za Simba zinajaza zote. Sisi ndo mabingwa, Sisi ndio club yenye fans wengi Tanzania. Tuna prove bila shaka kwa kujaza na kuvunja rekodi za viwanja vyote Tanzania. Hakuna kiwanja ambacho hatujavunja rekodi yake ya watu na mapato, hakuna. Nendeni bodi ya ligi mtapata data zote, na mkitaka hapa mimi ninazo. Sasa Jumatano wakazi wa Dar es Salaam, ligi ndio tunaianza. Sisi ndio Simba, we are Simba. Njooni kwa wingi uwanjani, njooni mshangilie timu yenu. Mechi saa 1 usiku. Kikosi kazi, kikosi kamili kipo. Tunataka tupate back to back ya kwanza, baadaye ndo tutaanza kuzisaka nyingine. Hakuna kulala mpaka tuchukue ngao kombe hili kama tulivyochukua ngao. Tuna timu imara, tuna kikosi bora, tuna walimu wazuri, tumepata maandalizi sahihi, tumepata trials za kutosha. Hatuna sababu ya kutoshinda mchezo wa kesho. Kazi ya washabiki sasa ni kushangilia. Uongozi umetimiza wajibu wao, wachezaji wanajua wajibu wao, washabiki ni kutushangilia na kutuombea, kwa sababu mwisho wa siku lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.